Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, tukiendelea na alama za unyenyekevu, ambapo dhidi yake itakuwa ni alama za kibri. In qama min majlisihi lidhi ilmin wa fadlin wa ajlasahu fihi, wa in qama sawwa lahu na'lah wa kharaja khalfahu ila babi lmanzila liyushayi'ahu fahuwa mutawadhi'. Pindipo mtu atakaposimama kunako katika majlisi yake aliyokaa kumsimamia mwenye ilmu na fadli, kumfadhilisha, yani kiti au busati au chochote kile, yeye ameketi akajitokeza mwenye ilmu na fadli, wa ajlasahu fihi, na kumketisha katika mahala pake yeye alipoketi. Wa in qama, na iwapo atasimama yule mtu mwenye fadli na ilmu, sawa lahu na'la, anamwekea sawasawa viatu vyake. Shekhe, tafadhal, viatu hivi hapa, vaa. Anamwekea katika utaratibu uliokuwa mzuri ili avae mtu mwenye fadli huyu na ilmu. Wa kharaja khalfahu ila babil manzila, na akatoka naye tena, akatoka akiwa nyuma yake mpaka kwenye mlango wa nyumba, yani hakumuacha labda nyumbani kwake pale atoke pekee, kasimama na yeye anamfuata nyuma. Liyushayiahu, ili apate kumsindikiza. Fahuwa mutawadhiu, basi huyu mtu wa sampuli hii ndiyo anaitwa mnyenyekevu. Kwani kinyume cha hapa kuna watu, ndugu zangu, wawe ni wajuzi wa ilmu, wawe ni watu wa kawaida wasiokuwa na ilmu, lakini ni watu wamezaliwa ndani ya Uislamu. Aweza mtu akamuona kabisa shekhe au akamuona mtu mwenye nafasi yake katika jamii au mtu mwenye umri mkubwa, naye amekaa mahala, basi anamsimama, anamwangalia kama anavyoingia, hashtushwi wala hakerwi wala hashughulishwi kwamba anayekuja ni mtu mwenye nafasi yake, basi nimpe nafasi hii aketi yeye, alafu mimi nitafute mahala pengine. Sio kwamba jambo hili ni lazima ufanye hivyo, lakini ni katika kutengeneza tabia na mazingira ya jamii kuishi kwa kuheshimiana na kukadiriana zile nyadhifa na nafasi ambazo Mungu kawapa baadhi yetu kuliko wengine. Na hili ndugu zangu sio udhalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanadamu amewaweka kwa daraja zao. Hatuko katika usawa ndani ya daraja hizi ambazo Mungu ametupa. Hata wale mitume wenyewe walioletwa kwa ajili ya kuongoza nyumati zao hawana daraja moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha hili, juzuu ya 3 Suratul Baqara mwanzo, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hiyo ndiyo mitume tumeifadhilisha baadhi yao kuliko baadhi nyingine. Minhum man kallama Allah, miongoni mwao wako waliosemezwa na Allah. Musa aliitwa Kalimullah, jambo ambalo hakuitwa mtume mwingine kama Nuhu au Isa, hakuitwa Kalimullah, alikuwa ni Musa. Wa rafaa ba'dahum darajat, na baadhi yao Allah aliwainua daraja za juu sana. Hii anaithibitisha mwenye muumba, anaithibitisha mwenyewe muumba jalla fi'ula. Nabiullah Ibrahim aliitwa Khalilullah, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah akamfanya Ibrahimu kuwa rafiki. Kwa hiyo hizi ni daraja Allah anawapa baadhi ya watu, turidhike. Akija mtu mwenye hadhi yake, basi mpe nafasi yake, mpe makamu yake, aketi mahala pale. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja mbalimbali. Hivi ndugu zangu, ndivyo ambavyo twaweza kuwafikishieni katika upande wa kuwa mtu mnyenyekevu, wala kumpa mtu viatu vaa au kumwambia shekhe njoo kae hapa, kwamba wewe utakuwa umeishusha hadhi yako na heshima yako na muonekano wako, wewe utabaki vile vile, bali utakuwa umejipandisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, anasema Mtume, mwenye kunyenyekea daiman Mwenyezi Mungu anamuinua. Wa shukran lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.